Karibu tena ndugu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo imekuwa ikiwa karibu nawe katika kukuletea masomo tofauti tofauti ili kuweza kukupa elimu na kukupa ufumbuzi wa mambo mbalimbali katika elimu ya maumbile na dunia. Karibu katika masomo yetu katika mwendelezo wa masomo ya nyota. Na kama tulivyoahidi katika mwanzoni kabisa wa masomo yetu haya ya nyota mnamo mwaka huu wa 2024, tuliahidi tutakuletea somo la mwendelezo wa pete na kito cha mafanikio kwa kila nyota, ambapo tulishazigusa nyota sita zilizopita, tukianzia na nyota ya punda na tukiishia kwenye nyota ya mashuke. Karibu sana, karibu kwenye somo letu la leo litakalogusa nyota ya mizani na nyota nyinginezo zitakazoendelea. Hebu ungana nami mpaka mwisho wa video hii ili uweze kujua kito pamoja na pete wanazoweza kuvaa watu wa nyota ya mizani, watu wa nyota ya nge pamoja na watu wa nyota ya mshale. Leo tutazigusa nyota tatu kwanza, kisha tutamalizia nyota tatu zilizobaki. Na kuomba ndugu mfuatiliaji, ungana nami mpaka mwisho kabisa wa video hii ili uweze kujifunza na kuweza kupata ufumbuzi juu ya pete na kito cha mafanikio kwa nyota hizi tatu, nyota ya mizani, nyota ya nge pamoja na nyota ya mshale. Tukianza na nyota ya mizani. Nyota ya mizani wanaweza kutumia mawe aina nne kama kito kwenye pete zao. Watu wa nyota ya mizani wanaweza kufanya chaguzi za mojawapo kati ya mawe haya manne ili kuweza kutumia kama kito kwenye pete zao kutokana na ushauri watakaopata kutoka kwa mtaalamu wa masuala ya nyota. Watu wenye nyota ya mizani wanaweza kutumia jiwe la Prehnite kama kito kwenye pete zao. Jiwe hili linafahamika kama jiwe la kupaa. Jiwe hili ni jiwe adimu na jiwe adhimu kabisa ambalo linamsaidia mtumiaji na mvaaji katika safari za kiroho na kinyota. Jiwe hili linatoa ulinzi na kuongeza nguvu ya maisha. Jiwe hili linasaidia mawasiliano ya kiroho kati ya binadamu, malaika na viumbe wengine wa mbinguni. Jiwe hili linakuza uwezo wa kujua mambo kwa undani sana pamoja na utabiri. Jiwe hili linasaidia kutibu ugonjwa wa upungufu wa damu, ugonjwa wa figo pamoja na ugonjwa wa jongo ambao unafahamika kama gout. Watu wenye nyota ya mizani wanaweza kutumia jiwe la rose quartz. Jiwe hili tumeshaligusa sana katika masomo yaliyopita katika baadhi ya nyota. Lakini jiwe hili linafahamika kama jiwe la uchangamfu na mapenzi. Ni jiwe linalotibu kila aina ya maumivu ya kihisia. Jiwe hili linaupa moyo uchangamfu wa kupenda vitu vizuri. Lakini vile vile linakusaidia kuondoa hasira, hisia mbaya pamoja na kukulinda dhidi ya matokeo mabaya ya vitu hivyo. Watu wenye nyota ya mizani wanaweza kutumia jiwe la opal kama kito kwenye pete zao. Jiwe hili la opal ni jiwe linalomwezesha mtu kupata maono mbalimbali. Jiwe hili linaongeza nguvu za kujua mambo kabla hayajatokea. Jiwe hili lina uwezo wa kumuonyesha mtumiaji mambo mengi yaliyojificha katika nafsi za watu, yani siri zao. Jiwe hili linavuta nguvu za utambuzi na ubashiri. Jiwe hili la opal linamfunika mtumiaji na usiri kwa kuficha mambo yake ili yasijulikane. Lakini vile vile jiwe hili lina haiba kubwa sana ndani yake. Jiwe hili lina uwezo wa kumsaidia mtumiaji kutoweka na kutoonekana anapoamua kufanya hivyo. Jiwe hili linatibu maambukizo mbalimbali, linaponya na kuwezesha macho kuona zaidi. Pia linasaidia katika kazi za kusaga chakula mwilini. Kwa kumalizia, watu wenye nyota ya mizani wanaweza kutumia jiwe la lepidolite kama kito kwenye pete zao. Hili jiwe linafahamika kama jiwe la bibi. Ni jiwe kongwe kabisa katika mawe yote ambayo yanafahamika kama vito. Jiwe hili linakupumzisha na kukupooza, lakini vile vile linamtuliza mvaaji kutokana na matatizo pamoja na fikra mbaya. Jiwe hili lina uwezo wa kuifanya akili ipambanue njia sahihi za kufanya mambo na marekebisho. Vile vile linamsaidia mvaaji kupambanua mapitio ya hisia zake za kuzaliwa, kufa pamoja na kuzaliwa upya. Jiwe hili linaponya misuli iliyovimba pamoja na uchovu. Naam ndugu mfuatiliaji, hayo ni mawe manne ambayo mtu mwenye nyota ya mizani anaweza kuyatumia kama kito kwenye pete zao. Sasa tuangalie nyota ya nge. Watu wenye nyota ya nge wanaweza kutumia mawe aina 8 kama kito kwenye pete zao. Kwa kuanzia, watu wenye nyota ya nge wanaweza kutumia jiwe la rhodochrosite kama kito kwenye pete zao. Jiwe hili kwa jina la utani linafahamika kama mwalimu wa kimalkia wa mapenzi pamoja na usawa. Jiwe hili linaunganisha na kuleta uwiano kati ya mume na mke. Lina uwezo wa kuvutia mpenzi.
Lakini vile vile jiwe hili linaongeza hali ya kujiamini na ujasiri katika mapenzi. Jiwe hili linahamasisha mapenzi ya kujipenda wewe mwenyewe pamoja na dunia kwa ujumla. Watu wenye nyota ya Nge wanaweza kutumia jiwe la rubi kama kito kwenye pete zao. Kama tulivyogusia huko awali, jiwe hili ni malkia wa mawe yote. Ni jiwe ambalo linamzunguka mtumiaji na kumweka karibu pamoja na hali ya uzuri, na lina uwezo mkubwa wa kubadilisha muonekano wa mtu. Jiwe hili linamlinda mtumiaji dhidi ya mambo yote mabaya, uthabiti, uaminifu, utiifu na uwajibikaji. Inaaminiwa kuwa kama hili jiwe litakuwa lina duara, basi ni lazima utapata utajiri. Jiwe la rubi linatoa mtikisiko wa joto linaloponya. Na kwa mujibu wa habari za kale, iliaminiwa kuwa jiwe hili lina uwezo wa kutoa moto, moto ambao una uwezo hata kuchemsha maji. Lakini vile vile jiwe hili linaongeza joto la mapenzi kwa kuongeza hisia baina ya wapendanao. Jiwe hili linasaidia kuponya moyo, kuondoa uchafu wote katika damu pamoja na sumu mwilini. Watu wenye nyota ya Nge wanaweza kutumia jiwe la kunzite kama kito kwenye pete zao. Hili ni jiwe la umoja, jiwe linalounganisha moyo, kichwa pamoja na koo. Jiwe hili linakuwezesha kuwa na hisia za mapenzi, ufahamu na uwezo wa kujieleza zaidi. Jiwe hili lina uwezo wa kuusafisha mwili na vile vile linakuongezea hali ya kujiamini katika kuzungumza mbele za watu. Linaongeza uhuru wa ndani ya mwili na ni tiba juu ya maradhi ya moyo. Watu wenye nyota ya Nge wanaweza kutumia jiwe la Moldavite kama kito kwenye pete zao. Jiwe hili la Moldavite linafahamika kama mponyaji kutoka ulimwengu mwingine. Lina uwezo wa kumwezesha mtumiaji kuwasiliana na falme za juu mbinguni. Linatoa nuru na mwanga katika mawasiliano na dunia nyingine. Jiwe hili lina uwezo wa kupitisha nuru maalum ambayo inataka kufanana na miale ya leza, miale ambayo ina uwezo mkubwa wa kutibu magonjwa mbalimbali duniani. Watu wenye nyota ya Nge wanaweza kutumia jiwe la selenite kama kito kwenye pete zao. Jiwe hili linao uwezo wa kukupa wewe mvaaji uwezo wa kujua matatizo ya mtu na kumtibu pia. Jiwe hili linasaidia kusafisha uti wa mgongo na kutibu maradhi ya kigeugeu. Vile vile linao uwezo wa kutibu magonjwa yaliyoshindikana. Watu wenye nyota ya Nge wanaweza pia kutumia jiwe la opal kama kito kwenye pete zao. Hili ni jiwe linalomwezesha mtu kupata maono mbalimbali, linaongeza nguvu za kujua mambo kabla hayajatokea. Lina uwezo wa kumuonyesha mtumiaji mambo mengi yaliyojificha katika nafsi za watu. Linavuta nguvu za utambuzi pamoja na ubashiri. Jiwe hili la opal linamlinda mvaaji kwa kuficha mambo yake ya siri, lakini vile vile lina haiba kubwa sana. Jiwe hili lina uwezo wa kumsaidia mtumiaji kutoweka na kutoonekana pindi anapoamua kufanya hivyo. Jiwe hili linatibu maambukizo mbalimbali. Linaponya na kuwezesha macho kuona mbali zaidi. Jiwe hili linasaidia katika umeng'enyaji wa chakula mwilini. Watu wenye nyota ya Nge wanaweza kutumia jiwe la topaz kama kito kwenye pete zao. Topaz linafahamika kama jiwe la jua. Jiwe hili linamsaidia mtumiaji kuwaza na kutimiza ndoto zake. Jiwe hili linatoa joto na mwanga wenye nguvu za kisumaku ambazo zina uwezo wa kuponya. Pia lina uwezo wa kuondoa wasiwasi, mashaka, maumivu pamoja na maradhi. Jiwe hili lina uwezo wa kuvuta mapenzi na mafanikio pia. Lakini vile vile linaongeza nguvu kubwa ya mawasiliano pamoja na miliki nyinginezo. Jiwe hili linasaidia kuondoa uchafu pamoja na sumu mwilini. Tumalizie kwa kuiangalia nyota ya mshale. Watu wenye nyota ya mshale wanaweza kutumia aina 10 ya mawe kama kito kwenye pete zao. Wanaweza kuchagua jiwe lipi linaweza kuwa kito sahihi kwenye pete zao kulingana na mapenzi yao na ushauri watakaopata kutoka kwa wataalamu wa masuala ya nyota. Watu wenye nyota ya mshale wanaweza kutumia jiwe aina ya turquoise ambalo kwa Kiswahili linafahamika kama feruzi. Jiwe hili ni jiwe linalofahamika kama kiunganishi kati ya mbingu na ardhi. Jiwe hili linaunganisha nguvu za milki na ufalme katika ngazi ya juu kabisa. Jiwe hili linatengeneza na kuongeza njia ya elimu na ufahamu kwa anayelivaa kutokana na utukufu liliojaliwa. Vile vile jiwe hili linamlinda mvaaji na kumbariki mvaaji na hutuliza akili na mwili pia. Watu wenye nyota ya mshale wanaweza kutumia jiwe la lapis lazuli kama kito kwenye pete zao. Jiwe hili linafahamika kama jiwe la kurahisisha kipaji cha kutambua mambo. Jiwe hili linafahamika kama njia ya kurahisisha kipaji na kutambua mambo. Jiwe hili lilitumiwa sana na Wamisri katika miaka ya zamani kama kinga ya kuingia sehemu tukufu. Jiwe hili lina uwezo wa kuutakasa mwili na akili na kuondoa uchafu wote unaosababishwa na viumbe wabaya.
Vile vile jiwe hili linakufanya uwe na uhusiano mzuri na watu na linakupa nguvu sehemu nyingi za mwili wako pamoja na kinga ya mwili. Watu wenye nyota ya mshale wanaweza kutumia jiwe la azurite kama kito kwenye pete zao. Jiwe hili linafahamika kama nuru gizani au taa inayoangaza. Jiwe hili linaangaza katika giza la akili. Jiwe hili lina uwezo wa kusafisha na kukufanya ukawa mpya, kuamsha ufahamu na kuanzisha akili za kimbingu na kidunia. Jiwe hili lina uwezo wa kukuongezea uimara katika kuona. Vile vile linasaidia kuponya maradhi ya koo, bandama pamoja na uti wa mgongo. Watu wenye nyota ya mshale wanaweza kutumia jiwe la ambar kama kito kwenye pete zao. Jiwe hili ni jiwe la bahati nzuri, linaleta nguvu ya utakaso. Vile vile linaunganisha nguvu za jua na kufyonza nguvu za dunia pamoja na kutengeneza nguvu thabiti kwa mtumiaji. Jiwe hili lina uwezo wa kutoa maradhi mwilini na kuweka mwili katika hali nzuri. Jiwe hili linakufanya ukae mbali kabisa na mambo ya maudhi. Watu wenye nyota ya mshale wanaweza kutumia jiwe la Cookite kama kito kwenye pete zao. Kwa jina la utani, jiwe hili linafahamika kama mganga wa waganga. Hili ni jiwe kuu katika mawe ya tiba. Lina uwezo wa kutuliza, kupooza, kuponya na kusafisha dhamira mbaya na mawazo machafu. Jiwe hili linahamasisha ushirikiano na kukufanya uwe na moyo mwepesi. Jiwe hili lina mvuto mkali sana pamoja na malaika. Watu wenye nyota ya mshale vile vile wanaweza kutumia jiwe la opal kama kito kwenye pete zao. Kama tulivyozungumza hapo awali, jiwe hili lina uwezo wa kumpa mtu maono mbalimbali. Linaongeza nguvu za kujua mambo hata kabla hayajatokea. Lina uwezo wa kumuonyesha mtumiaji mambo mengi yaliyojificha katika nafsi za watu, yaani siri zao. Jiwe hili linaongeza nguvu ya utambuzi pamoja na ubashiri. Jiwe hili humlinda mvaaji na kufanya mambo yake kuwa ya siri. Jiwe hili huongeza haiba kubwa. Vile vile jiwe hili lina uwezo wa kumsaidia mtumiaji kutoweka pamoja na kutoonekana pindi anapoamua kufanya hivyo. Jiwe hili linatibu maambukizi mbalimbali, linaponya na kuwezesha macho kuona mbali zaidi na linasaidia katika kazi za kusaga chakula na mmeng'enyo mwilini. Watu wenye nyota ya mshale wanaweza kutumia pia jiwe la selenite kama kito kwenye pete zao. Jiwe hili lina uwezo wa kukupa wewe mvaaji uwezo wa kujua matatizo ya mtu pamoja na kumtibu. Jiwe hili linasaidia kusafisha uti wa mgongo na kutibu maradhi ya kigeugeu. Vile vile linatibu magonjwa yasiyotibika. Watu wenye nyota ya mshale wanaweza kutumia jiwe la unakite kama kito kwenye pete zao. Jiwe hili linafahamika kama tiba ya binafsi. Jiwe hili linasawazisha hisia na linatumainisha pendo kuu. Jiwe hili linatayarisha na kusaidia katika namna ya kuzaliwa upya na katika namna halisi ya kuzaliwa. Kwani jiwe hili lina uwezo wa kuchangamsha tiba katika njia ya uzazi na lina uwezo wa kufichua sababu za baadhi ya maradhi. Watu wenye nyota ya mshale wanaweza kutumia jiwe la topaz kama kito kwenye pete zao. Kama tulivyosema hapo awali, jiwe hili linafahamika kama jiwe la jua. Linamsaidia mtumiaji kuwaza na kutimiza ndoto zake. Jiwe hili linatoa joto na mwanga wenye nguvu za kisumaku zenye uwezo wa kuponya. Vile vile linaondoa wasiwasi, mashaka, maumivu pamoja na maradhi. Jiwe hili linao uwezo wa kuvuta mapenzi na mafanikio. Vile vile linaongeza nguvu ya mawasiliano pamoja na wamiliki wa miliki nyingine. Jiwe hili linasaidia kuondoa uchafu wa sumu mwilini. Watu wenye nyota ya mshale wanaweza kutumia pia jiwe la Hekima Diamond kama kito kwenye pete zao. Jiwe hili kwa jina la utani linafahamika kama mfalme wa ndoto. Jiwe hili linao uwezo wa kufichua ukweli wa ndoto unazoziota. Jiwe hili linampatia mvaaji uwezo wa kujua mambo kabla hayajatokea. Pia lina uwezo wa kupeleka ujumbe wa upendo na uponyaji kwa mtu aliye mbali, hata nje ya nchi wewe unayoishi. Jiwe hili linalinda dhidi ya mnururisho na linaondoa sumu mwilini. Naam, ndugu mfuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, leo tunaishia hapa katika mwendelezo wa makala zetu za nyota, na tunakusihi uendelee kuwa karibu nasi. Kama bado huja subscribe chaneli yetu, hebu subscribe, lakini vile vile tuletee comment zako, namna gani unatamani tuendelee kuboresha zaidi kazi zetu. Na tunashukuru kwa wale ambao wamecomment katika makala zetu nyingi zilizopita. Tunazifanyia kazi comment zao na tutarudi tukiwa imara zaidi. Tuendelee kuwa pamoja katika kumalizia nyota tatu za mwisho katika nyota 12. Tumebaki na nyota ya mbuzi, nyota ya ndoo pamoja na nyota ya samaki. Asante, tukutane wakati mwingine ili kumalizia nyota hizi. Bye bye.